Niko kwenye msiba mzito na masikitiko makubwa kutokana na kupotea kwa huyu binti ambaye ajali yake imemkuta ghafla bila kujulikana kitu gani kimetokea, nini kimetokea wapi, akiwa msafiri tu kwenye gari. Kwa kweli ni msiba wa kusikitisha sana, na mimi kama Watanzania wenzangu nikaona nije nijumuike na familia kama ilivyo utamaduni wetu kutembeleana kwenye majonzi na kwenye kusherehekea. Kwa hiyo na mimi nikasema nije nishiriki kwenye msiba huu mzito. Kwa kweli ni simanzi kubwa kwa jumuiya ya wanafunzi wa NIT, wanajamii hapa mtaani, wazazi wake, lakini pia taifa kwa ujumla, kwamba ndoto za binti huyu zimezimika ghafla, lakini pia hata ndoto za taifa letu kwamba tulikuwa tunamwandaa aje kuwa mtaalamu ambaye angesaidia katika ujenzi wa taifa pia zimezimika ghafla. Kwa hivyo ni msiba unaosikitisha sana, na mimi binafsi nimeguswa nikikumbukia miaka takriban 20 na ushee huko nyuma, na mimi nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, lolote lingeweza kunitokea kama ambavyo leo hii lolote linaweza likanitokea hata mimi ama mtu yeyote yule, kwa sababu msiba, mauti hayapigi hodi. Ni mambo ambayo yanaweza yakamkuta mtu yeyote wakati wowote, hakuna anayejua siku wala saa. Kwa hivyo ikitokea kwa kweli, kwa sisi wengine ambao ni Waislamu tunasema ni mawaidha kwamba tujitafakari kwamba na sisi safari yetu iko mbioni kufika wakati wowote. Kwa hivyo tujiandae kwa kutenda yaliyo mema humu duniani ili tujiwekee akiba hapo kesho. Kwa hivyo na mimi kwa kweli nimekuja tu kujumuika na Watanzania wenzangu katika kumlilia binti huyu Akwilina. Sikuwepo eneo la tukio, sikufuatilia maandamano yamesababishwa na nini na nani, yalikuwa yanatoka wapi, yanaenda wapi. Lakini zaidi ya yote tupo kwenye kipindi cha msiba mzito. Mimi zaidi nimeguswa na msiba wenyewe na sitaki kuangalia hayo makando kando. Tupo kwenye msiba, tunalia, tuendelee kumlilia ndugu Akwilina ambaye ametutoka, na sidhani kama ni wakati mwafaka wa kuanza kunyoosheana vidole kwamba nani kafanya nini. Vyombo vinavyohusika vitafuatilia hayo mambo, vitafanya uchunguzi, vitatupa taarifa sisi sote ambao tupo kwenye msiba kwamba ni nini haswa kilitokea. Lakini mimi binafsi na hata mimi kama waziri kwenye serikali kwa kweli siwezi kuzungumzia kilichotokea kwa sababu kwanza sio katika eneo langu la kazi, lakini pili sioni kama lina umuhimu wowote ule kwa sasa. Zaidi nawasihi wa Tanzania tujikite zaidi kwenye kushiriki kwenye msiba, kuwafariji ndugu zetu ambao wamepotelewa na binti huyu, kuwafariji rafiki zake, wasomi wenzake wa NIT na vyuo vikuu kwa ujumla. Hayo ndio ya muhimu zaidi. Kwa hivyo kuliko hata kufikiria nani kamuua, amemuuaje. Na mjadala nauona kwenye mitandao ya kijamii, naona kama kwa kweli unakwepa taratibu zetu, tamaduni zetu, kwamba msiba unapotokea tuna jukumu tu la kulia na kuhuzunika na kupata masikitiko, kufariji wafiwa, kushiriki kwenye taratibu za mazishi na msiba kwa ujumla wake, kuliko kuanza kufikiria nani kamuua, kamuuaje, amekufaje, nini kilitokea. Wengine wangependa kufuatilia hayo, lakini mimi binafsi naona kwa taratibu ambazo mimi nilijifunza toka nikiwa mtoto kwamba kwenye msiba ni kilioni. Kwa hiyo niko kwenye kilio na sioni haja ya kuchunguza ama kushiriki kwenye mjadala wa nani kamuua wala nini kimesababisha maisha yake yakapotea. Kwa hivyo, kwa sababu haina umuhimu wowote, haitomrudisha huyu binti, haitozifufua ndoto alizokuwa nazo kwa maisha yake, kwa familia yake, lakini pia kwa taifa letu.